Zungumza kuhusiana na michezo. Tunajaribu kuangalia matarajio ya Watanzania katika sekta ya michezo mara baada ya wanamichezo, viongozi wa michezo kupata nafasi hii ya kuingia kwenye ubunge, lakini pia wengine udiwani na maeneo kama hayo ambayo tumeyazungumza. Lakini hapa studio mimi naitwa Ben Mwanantala kwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia ninaye mhariri mkuu wa michezo Steve Moyo Mchongi na mgeni wetu pia ni John Peter Kadutu. Huyu yeye ni mbunge mteule katika jimbo la Ulyankulu huko Tabora, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na kama haitoshi ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunaye mtu mkubwa sana hapa studio tukizungumzia uzoefu kwenye michezo, tutarajie nini wana michezo kuhusiana na sekta hii ya michezo. Tumekuwa tukilia sana budget za zungumzi za michezo, lakini pia kilio kikubwa cha wanamichezo kimekuwa kifikiwe ama hakifikishwi kwa wahusika. Kwa hiyo pengine huenda tukawa tumepata daraja kubwa la wanamichezo ambao watavusha malalamiko, matatizo na changamoto za wanamichezo katika maeneo ambayo yanahusika. Karibu sana Steve Moyo Mchongi.
Asante Ben.
Naam, Kadutu karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana jamani.
Asante Ben.
Naam, hebu tuanze na hii kwanza. Nianze naye mwenyewe John Peter Kadutu. Pengine yawezekana sasa tukawa tumepata ufumbuzi wa kilio cha wanamichezo mara baada ya kupata angalau sasa viti viwili vitatu bungeni ambavyo vitasaidia wanamichezo kuweza kupiga hatua.
Kwanza Beni, niseme sio kwamba bungeni hapakuwepo watu wa michezo au wadau wa michezo, wamekuwepo wengi tu.
Naam.
Wengi tu, ni pamoja na Rais Kikwete kama tunavyokumbuka, amekuwa mtu wa mchezo hasa wa basketball. Lakini wapo wengi watu wa mpira, wapo kina Kamia, wamekuwepo kina Rage, wapo wengi wengi tu. Kwa sisi tuliobahatika kuingia bungeni, kwa maana watu wa mpira wa miguu tumeingia watu wawili, mimi pamoja na makamu mwenyekiti wa chama kule cha mkoa wa Kagera. Sio kwamba tutakuwa tumekwenda kutoa ufumbuzi. Tunachotaka kwenda kukifanya ni kuongeza kupressurize serikali iweze kuwa na utashi. Siku zote nimekuwa nikiwaambia wana michezo au kokote kule, kila jambo kuwe na utashi wa kulitoa pale kwenda pale. Kama hakuna utashi, basi mambo yote yanaweza kubaki ya kizamani. Kwa hiyo tunachotaka kwenda, mimi kwa mfano nataka tunakwenda kuongeza nguvu ya wanamichezo, kuifanya serikali iwe na utashi zaidi kwa ajili ya mambo ya michezo. Tunafahamu huko nyuma tumekuwa na shida, tulikuwa na waziri mmoja akaingiza sijui ni, na huwa nashindwa kumuelewa Mzee Mungai, kwa sababu Mzee Mungai alikuwa waziri wa elimu miaka ya zamani na michezo ilikuwepo mashuleni, lakini hapo katikati alipofutika, aliporudi sijui aliona nini, akaja na mawazo mengine akafuta. Manake serikali, tukisema serikali lazima yupo mtu aliyelianzisha. Mzee Mungai akafuta michezo mashuleni na kwenye vyuo, ikatupeleka sehemu ambayo sasa tukaanza kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo kikubwa tunachotaka kwenda kukifanya bungeni ni kuongeza kupressurize serikali iweze kuwa na utashi. Hilo ndio la kwanza. Mengine sasa yatafuata, lakini la kwanza iwe na utashi kwenye sekta ya michezo, kwa maana tuongeze bajeti, lakini tuongeze usimamizi wa shughuli zote za michezo, lakini tuwe na dira kwamba tunaanzia wapi, tunakwenda wapi, badala ya kujikita pale mafanikio kwenye vilabu yanapatikana, basi watu wanapelekwa bungeni. Nakumbuka mwaka jana mimi nilikwenda na timu ya watoto kule Brazil. Tuliporudi tukapelekwa bungeni, shangwe shangwe nyingi na ahadi nyingi. Baada ya hapo tukaenda Mwanza. Baada ya hapo serikali imeziba masikio, hata haitaki kujua hawa watoto wako wapi. Na unajua tunajiandaa kwenda Urusi, maana mashindano yale hufanyika huwa ya utangulizi kabla ya kombe la dunia. Leo hii serikali hata haijui kituo chetu kiko vipi, tunakabiliwa na matatizo yepi, hakuna. Na wakati wakijua kwamba baada ya hapo tutakwenda Urusi, kwa maana sisi ni zaidi ya Taifa Star. Kama tunashiriki kombe la dunia, tumeshiriki Afrika Kusini, tumeshiriki Brazil, na sasa tunakwenda kushiriki Urusi kama mabingwa watetezi. Manake sisi ni zaidi ya Taifa Star. Taifa Star inahangaikia saizi kupata tiketi. Si tiketi tunayo. Lakini je, serikali inashughulika nini na watu ambao tayari wamejitahidi?
Kwa namna ambavyo unazungumza Kadutu, inaonyesha wazi kabisa kwamba katika uongozi uliopita nyuma umefanya mazuri, lakini bado kuna mapungufu pengine na juhudi hazikuwa nyingi. Sasa mnahitaji ama unahitaji waziri wa namna gani, waziri wa michezo wa namna gani ambaye anaweza kaja na mbinu mpya za kusaidia michezo? Manake hapa Moja kwa moja tunailenga wizara ya michezo.
Yeah. Kwanza tujue kwamba wizara ile inakuwa na sekta mbili muhimu kubwa. Kuna sekta ya habari kama itarudi kwa mfumo ule, kwa sababu kila rais ninavyofahamu mimi, kila rais huunda baraza kutegemeana na mahitaji anayotaka yawe. Anaunda baraza, anaweza kusema sekta tatu zikaundwa kwenye wizara moja, lakini tumezoea kuiona sekta ya habari na michezo ikiungana Na utamaduni.
Na utamaduni pia.
Kwa hiyo ni sekta tatu. Ingawa utamaduni na michezo huwa tunaiona kama moja, lakini ni vitu viwili, kwa maana habari na michezo na utamaduni. Sasa tunamtaka waziri atakayeteuliwa ajue kwanza shida tulionayo kwenye michezo, atambue.
Atambue.
Atambue. Na siwezi ndio maana nakuwa na sita kwa kutokujua mfumo utakaotumika kwa rais ajaye kuunda, lakini kwa maana halisi watakaoshika dhamana ya michezo iwe waziri na naibu wake, lazima watambue kwamba kwenye michezo tuna shida, na kiu ya Watanzania ni mafanikio. Lakini lazima turudi nyuma kuangalia wapiga kura wetu. Wapiga kura wetu sehemu kubwa wamekuwa vijana, na ukiwagusa vijana maana yake unagusa moja kwa moja michezo. Sasa kama wapiga kura hawa waliotufikisha hapa wakiwa na imani za kisiasa kwanza, sasa baada ya kuteuliwa baraza lazima waziri ajaye wa michezo na habari akidhi matarajio ya wapiga kura. Sasa si swala la wanamichezo tu, wapiga kura sehemu kubwa ni vijana, na michezo sehemu kubwa inachezwa na vijana, na washabiki wa michezo sehemu kubwa ni ya vijana.
Yeah.
Huwezi kukuta wazee wenye miaka 70 80 ambao na wenyewe ni sehemu ya wapiga kura wanashabikia mpira. Hata wakishabikia wako majumbani tu, lakini sehemu kubwa ya vijana ndio wanakwenda National Stadium, ndio wanakwenda kwenye viwanja vya riadha, ndio wanakwenda kwenye netball, wanakwenda na mashuleni. Sehemu kubwa ya wanamichezo wako mashuleni. Tuna kidhi haja gani walionayo, matumaini gani walionayo wa vijana hawa ambao sehemu kubwa ndio wana michezo. Kwa hiyo hilo lazima waziri ajaye lazima alitambue. Akisha kulitambua sasa, pamoja na wasaidizi wake wakae waone jinsi gani, lakini lazima watambue Watanzania wamekuwa na kiu ya mafanikio. Ukija kwenye mpira toka 1980 hatujawa na mafanikio mengine. Kwenye ngazi ya vilabu toka mwaka 74 Simba ilipofika nusu fainali wakatolewa na Mehala, hatujafika mafanikio mengine hayo. Kwenye timu hizi zingine ndio kabisa. Kwenye riadha toka enzi za kina Bai hatujapata mafanikio mengine. Hapa katikati walikuja kina Juma Ikangaa ambao wamepiga marathon zile, lakini yani kwa maana halisi ukiacha kina Shahanga, kina Bai na wengine, kina Nzali Kiomo, hatujapata mafanikio kwenye riadha. Nadhani toka mwaka 80 michezo ilipofanyika ya Olympic Urusi hatujapata. Kwenye basket sijaona mafanikio toka Rais Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nje, ambapo alikuwa ndio mlezi wa chama kile. Sioni. Walijaribu hapa kuwa na basket ya mitaani, imepotea. Kwa hiyo imekuwa ni wingi wa maneno.
Naam.
Sasa lakini huku kwenye chama chetu sasa, kwenye TFF tumekuwa na mabadiliko ya utaratibu. Tulikuwa na Fati, tukaiondoa Fati tukaleta TFF. Tumekuwa na Tenga, amekuja Malinzi sasa. Bado tunahangaika, lakini ukichunguza si swala la TFF yenyewe, ni mfumo wa nchi kubwa wa mpira.
Wa mpira.
Ukisema na hasa kwa nchi zetu hizi, ukisema serikali ikae kando, maana yake kwisha.
Na kwisha,
Hatuna uwezo wa kuanzisha michezo kutoka mashuleni bila serikali. TFF haina nguvu hata za kiutaratibu kwenda mashuleni na kusema hivi bila kuhusisha serikali.
Naam.